Stori kubwa ya burudani nchini Tanzania ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuweza kupata heshima kubwa kabisa ya kujaza na kufanya show kali sana London, Uingereza, kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall ambao unaingiza watu 5,000, na hii ni ishara kubwa sana mafanikio kwake, kwani pia amepata kile cheti fulani hivi maalum kabisa kutoka Royal Albert Hall kama ishara ya kutambua mafanikio ya show yake kubwa kabisa ambayo imefanyika pale London. Hii ni hatua ya kihistoria kwa muziki wa Bongo Flava na uthibitisho kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuandika historia kimataifa. So Diamond Platnumz anakuwa msanii pekee wa Tanzania kuwahi kupokea tuzo hiyo ya heshima kutoka Royal Albert Hall, na utakumbuka kwamba yeye amekuwa ni headliner kwenye show hiyo ambayo imekuwa pia na heshima ya performance ya mastaa wakubwa kabisa barani Afrika. Tunamzungumzia Tiwa Savage, tunamzungumzia Patoranking, tunamzungumzia Mr Flavour. Wote hao ni wasanii ambao walienda kujumuika naye Diamond Platnumz. Lakini pia kutokea Tanzania Juma Jux pia amefanya poa sana kwenye show hiyo, ni moja kati ya show kubwa sana. Sasa hizi heshima ambazo anazipata Diamond Platnumz sio kwa nje tu, pia nchini Tanzania kuna wadau wa burudani wanaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Nimeona namna ambavyo MAJIZZO amempongeza Diamond Platnumz na amekubali kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz katika show hiyo ya London. MAJIZZO ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, hongera sana Diamond Platnumz kwa hii hatua kubwa ya kutuheshimisha Watanzania na East Africa. Kitu kizuri ambacho nimekiona ni kuonyesha kwamba ni big event ya London, full house ya mtoto wa Tandale. Haijatokea kwa bahati mbaya, ila umeitengeneza kwa muda mrefu na imetokea. Congrats. Sisi wa Mchangani tunasema umesepa na kijiji. Ingeweza kutokea miaka mingi nyuma, lakini imetakiwa kutokea sasa ili tupate na ushahidi wa content, tusisahau. Wasanii wa Bongo, hii ni kama tobo letu, tujitume na tuongeze ujanja kama Simba ili tutoboe wengi. Asante sana kwa kuwashika mikono wengine. Huyo ni MAJIZZO ameweza kufanya hivyo. Tukimzungumzia MAJIZZO tunamzungumzia mmoja kati ya mdau mkubwa kabisa wa burudani nchini Tanzania, lakini pia tunajua kwamba ndo mmiliki wa EFM. Unaweza kuona namna gani ambavyo amependezwa na hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz huko London. Lakini pia mwingine ambaye amependezwa na show hii na kuamua kuonyesha wazi wazi mahaba yake ni wengi sana ambao wamecomment kwa Diamond Platnumz. Lakini pia rapper Madee amempongeza Diamond Platnumz kwa show yake ya London akisema ni tukio kubwa linalostahili kupewa uzito. Na kupitia Instagram Madee alivutiwa na jinsi Diamond alivyojumuisha wasanii kama vile Tiwa Savage, Patoranking na Jux, akisema mfano huo unafanana na ushirikiano wa wasanii wa Nigeria. So amesema Diamond ameonyesha kuwa anaweza kufanikiwa akiwa peke yake, lakini pia kushirikiana kuna nguvu zaidi. Ametoa wito kwa Diamond kupeleka wasanii wa Singeli kama vile Dulla Makabila au Dogo Paten ili dunia itambue muziki huo. Madee amemaliza kwa kusema kwamba wanahabari, hii ndiyo habari kubwa leo. So unaona ni jinsi gani ambavyo wameipokea kwa namna kubwa sana issue ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Comment ni nyingi sana, watu wanasema show imejaa noma sana. Sijajua comment yako wewe ni ipi, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Lakini pia kwa heshima hiyo haiendi kwake tu, atamsema ni Diamond kutokea nchini Tanzania. Nimependa pia namna ambavyo pia story hii tumeiweka kwenye page yetu ya Instagram. Nimeona watu wamefurahishwa sana na kile ambacho amekisema pia MAJIZZO na show ya Diamond. Wanasema bendera inapepea vilivyo, wanasema East Africa to the world, sasa akaijaze 02 Arena. Kwako maoni yako ni yapi? Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.